Bila shaka karibu katika sehemu ya pili, na ni baadhi ya zile sehemu mbili za kuzungumzia mazungumzo yanayofungamana na masuala ya kitaifa. Leo tukitenga wasaa huu kuzungumzia masuala ya vijana, hususan mwamko wao wa Gen Z ambao kesho tarehe 25 itakuwa ni mwaka mmoja tangu kuandaliwa kwa maandamano ya Gen Z, ambapo walitaka kuingia katika bunge la kitaifa kulalamikia mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kesho wenyewe wamesema itakuwa ni siku ya kuweza kuwaenzi na kuwakumbuka ambao walishikana nao mikono kuhakikisha mwamko huo wao unaweza kusikika. Lakini ni sauti ambayo kidogo imeweza kulitetemesha taifa, sauti ambayo imefanya uongozi kuwa katika hali ya kusema subirini kwanza tufanye mazungumzo. Wenyewe wakisema tulikupa nafasi ya kufanya mazungumzo, lakini bado hatujaona mabadiliko. Je, wageni wangu studioni watakuwa wanahisi kama hivyo wao pia, ama wao pia watakuwa wanasema kwamba yote yaliyoombwa na Gen Z yametimizwa? Je, yametimizwa kwa kiwango gani? Yote hayo tutakuwa tukiyaangazia, kuweza kuyaangalia na kuweza kuyafafanua na kuyadadavua ili kuweza kujua kwa kina Gen Z sasa hivi wanalilia nini. Manake tumeziona familia mwaka mzima jamaa zao wamepotea, hawajawaona mpaka leo hii, wakitaka tu kuwaona japo hata kwa sekunde moja wajue wapo hai ama wameangamia. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Studioni ninao wageni wangu. Nianze na mwanadada Gabriela Lorere ambaye ni kiongozi wa chama cha Upya, ni mmoja wa wachanganuzi wetu hapa studioni leo hii, na vile vile ninaye mgeni Eric Mutura Mbugua ambaye ni mwanaharakati bunge la mashinani na vile vile msemaji wa bunge la mashinani ambalo ni shirika la kijamii hilo linaloendeleza ule mchakato wa kuwahamasisha umma kuhusiana na haki zao za kikatiba. Vile vile ninaye mchanganuzi wa masuala na mtetezi wa vijana Kiprotich Ngetich ambaye tulikuwa naye wiki jana. Karibuni sana studioni mwetu.
Asante.
Nianze nawe Eric Mutura Mbugua ambaye ndiye mgeni wangu leo mpya katika studio hizi, maanake hao wengine tushakutana mara moja au kadhaa. Karibu sana katika studio zetu za KTN.
Asante.
Maandamano ya Gen Z ya mwaka jana unayaangaliaje hadi kufikia sasa mwaka mzima? Kipi tumejifunza kutoka kwake?
Okay. Asante sana. Kwanza ni kutoa shukrani zangu kwa shirika ya KTN kwa sababu ya kutualika hapa. Ya pili mimi niseme kama vile umesema, mimi naitwa Eric na mimi nimetoka shirika la Bunge Mashinani isiyo la kiserikali ama NGO, na kazi yetu inakuanga ni kupromote good governance and then kuorganize community kwa civic education ndio tufanye public participation mzuri. So hii swala ya vijana sana sana wa Gen Z inatuhusu sana because our vijana wa Gen Z pia they are part of community, na ujue Hussein Suleimani, usisahau kuwa 75% ya population ya Kenya ni wale vijana wako under 35 years. Then unapata kwa hiyo 35 wale wako below 25 pia ni wengi sana. So there is no way hii nchi inaweza ignore yale masuala yameibuniwa, yale yametolewa na vijana. Na tukiangalia nyuma 2024 wakati tulikuwa na maandamano ya nchi yote ilikuwa imeongozwa na Gen Z. Hapo tu make sure tumesema si maandamano ya Gen Z tu, Gen Z tu walikuwa wameongoza haya maandamano, lakini yale walikuwa wanalalamikia yanatuhusu sisi wote. So yale mambo yaliangaziwa na Gen Z wakati wa 2024 June kuhusu hiyo finance bill. Ya kwanza, before hata tufanye kitu ingine, tuelewane na tukubaliane yale walikuwa wanasema walikuwa na haki. Kwa sababu kama hawakuwa na haki, then rais wa Kenya Mheshimiwa Ruto hangesema hata assent kwa hiyo finance bill kama ni kweli ilikuwa mbaya. So yale malalamishi yote yalikuwa na hawa vijana wa Gen Z na nchi yote mzima ilikuwa ni ya haki. Na the fact that the president hakuwa sent kwa hiyo finance bill, hiyo tayari inathibitisha basi hao vijana waliuliwa, wale vijana walitoka hapo na majeraha, wale vijana walitoweka. Yes, lazima serikali ikuje sasa iambie hao vijana pole Kwa sababu huwezi sema, huwezi piga watu kwa sababu wanaandamana, wana picket kwa hii jambo, then kidogo kidogo unasema enyewe ile kitu walikuwa wanapigania ni mzuri na ni ya haki, hata sitaiweka ikuwe sheria. So as at now hatujaona serikali ikijitokeza kiwaziwazi wakiongozwa na rais kuambia vijana wa Gen Z na nchi mzima ya Kenya poleni sana, kwa sababu tuliua vijana na yale yalifanya tuwe vijana, yale masuala walikuwa nayo enyewe tukakaa tukaona hayo masuala haikuwa ya haki. So we still, the president and his administration owe Gen Z na the whole country an apology. Thank you.
Safi sana.
Yeah.
Gabriela, karibu tena. Ni mwaka mzima sasa tangu maandamano ya Gen Z yalipoanza. Eric amezungumzia pole. Kwako wewe unadhani kando na finance bill, yale maombi mengine ambayo vijana walitaka yamesikilizwa?
Asante sana kwa kunialika leo. Mimi naona kama kuna disconnect kati ya vijana na serikali. Maneno yote yenye vijana walijitokeza kwenda street ku demonstrate hayajatekelezwa. Tuanzie mambo na fundraising kwa kanisa. Tunaona bado fundraising inaendelea in the name of empowerment.
Empowerment.
Tunaona deputy president na wale wale MP wa midomo wanazunguka Kenya mzima wakisema empowerment na matamshi mabaya ya kupiganisha Wakenya kikabila. Mara Gachagua ni mkabila, mara nani ni mkabila, lakini wao waoni Kenya wanaongea. Hiyo ni kitu ya kwanza yenye bado vijana na serikali hatuelewani. Cha pili ni mauaji. Tangu June 25th last year tunaona mauaji na kutekwa nyara bado inaendelea. Tunaona bado askari wanang'ang'ana sana, bado hawaheshimu fundamental human rights ya Wakenya.
Unawadhulumu.
Unaona kama juzi Kariuki aliwekwa risasi tu hivi na hakuna kitu alifanya, hakukuwa na silaha yoyote, akapigwa risasi. Tunaona hiyo ni kama kuchekelea au vijana. Mambo yote yenye vijana walikuwa wamejitokeza ku demonstrate hatujaona ikitekelezwa. Kama ni umesema apart from finance bill. Pia tunaona ile vijana wanataka leadership, uongozi bora.
Accountability.
Ya accountability kwa uongozi. Na tunaona hii government bado hawaelewi ama bado hawajaelewa ni nini youth wanataka, lakini bado kuna disconnect between government na youth. Na tukiangalia mambo na President William Ruto juzi alisema pole kwa waliouawa, na akarudia tena akasema wakati kuna wakati alisema pia ati wale watu wote wamekidnapiwa walirudishwa makwao. Sasa kuna hao familia wenye mpaka leo hawajui vijana, watoto wao wako wapi.
Ndio.
Wao hiyo familia ina feel aje serikali ikisema kila mtu amerudi na yet hao wajaona watoto wao. Tunaona kuna disconnect kubwa between serikali na youth, na pia wananchi ni kama wameingia upande ya youth, kwa sababu mambo yenye vijana wanaamka kupigania ni mambo ya Wakenya wote, sio mambo na vijana peke yake. Na sisi tunaomba serikali wakuwe na masikio ya kusikiza. Yeah, sio mambo mengi, wasikize.
Najua unataka kuwajibu hawa wawili ama una nukta yako ambayo unataka kuisema.
Yes.
Mwaka mzima unadhani serikali imeyasikiliza yote yaliyoombwa na vijana ama waandamanaji?
Kwanza Suleiman, asante sana kwa kunialika tena.
Karibu.
Tulijaribu kufanya show last week kukatokea but kwanza niruhusu kwanza nienzi wale vijana waliojitokeza mwaka jana kupigania haki zao wasikizwe kulingana na ile sheria ya fedha iliyokuwa wakati ule. Kujitokeza kwa ile ujasiri ni maanisha kwamba vijana si hawako kama wale wazazi wetu au kuwa na participate kwa siasa za nchi. Inaonyesha kwamba vijana wameerevuka, wameelimika. Niruhusu pia niendelee kuomba Mwenyezi Mungu aweke mahali pema peponi wale walio kwa bahati mbaya walipoteza maisha yao, Na niruhusu niendelee kuambia familia, kufariji familia zao, niwaambie pole sana. Lakini kilicho muhimu hapa, Bwana Suleiman, ni tujue ni nini tunataka kama Wakenya. Kabla tuendelee kupigania haki vile vijana wanapigania haki, lazima tena tujue tuko na nchi moja, na lazima kwa vyovyote vile tuombe tuko na amani nchi. Ingawa serikali iko na dosari hapa na pale, tupiganie kwa njia zilizowekwa kikatiba, kwa sababu kama wiki uliopita uliona maandamano, kwa bahati mbaya Boniface Kariuki alifyatuliwa risasi na polisi, lakini kutokana na maandamano pale, bali na makosa ya polisi, uliona wahuni waliletwa na inasemekana ni viongozi walileta. Lazima tukemee tabia kama hizo, kwa sababu hatuwezi kubali sheria yetu Kenya tulile tunasema we are in a constitutional democracy, na kila mtu ako huru kujieleza vile anataka. Kwa hivyo siwezi kubaliana kwa njia moja kwa wale wenzangu hapa. Kwanza Eric amesema serikali haijaongea. Ni hiyo itakuwa ni uongo, kwa sababu tulisikia rais akiomba msamaha kwa Wakenya wote. Kama alikosea mahali kwa vijana alishaomba msamaha. Kwa wale ambao hawajarudishwa, wale kama juzi tuliona mama analia mtoto wake bado hajapatikana kama sahi. Tunaomba serikali, zile taasisi za serikali zinazohusika kwa mambo kama hayo warudishwe. Pia tusilaumu tuseme kwamba mtu yeyote akipotea ni serikali, kwa sababu watu wengine wanapotea, kuna watu wanakufa tu hapa nchini tushaiona.
Mtu aliyepotea tarehe 25 Juni 2024 aliaga kuwa wanaenda maandamano, tutalaumu nani?
Yeah. Lakini sasa hatuna uhakika ya kwamba ni serikali ama polisi walichukua ule kijana ama aliuliwa na polisi, lakini bado tunasema tunataka hiyo familia ipate haki. Mimi kama mtetezi wa vijana, mimi naomba serikali ikiwa bado iko na kwa uwezo wa serikali iko nayo ifanye namna yoyote vile, kama wale wengine walirudishwa, yule kijana pia arudishwe. Kwanza leo hii, wacha nimalize,
Lakini ni serikali ndo wanafaa kuchunga wananchi.
naendelea sasa Lorere. Hivyo ndio katiba inasema. Bwana Suleiman, nilikuwa naendelea kwa kuambia kwamba si ati serikali haijatimiza zile masuala zote vijana waliitisha. Kwanza leo hii waziri wa mambo za ndani ameongea na akasema kwamba wako tayari kupatana na wale familia wale ambao waliathiriwa, ambao kwa walipoteza wanazao na wale ambao bado wanatafuta. Ameongea amesema tuko tayari kama serikali kuongea na wale familia, tuongee kama kuna support yoyote tutaweza patia hao. Serikali iko tayari kusikiza.
Kiprotich,
Kwa hivyo ni kinyume kusema kwamba serikali haisikii. Kwangu nasema hivi, serikali inasikia.
Right of reply. Okay. Sasa Bwana Suleiman, nataka sasa tukue practical. Twende pale basic.
Ndio.
Mimi nimekuja nimeiba buzi wako. Umenipeleka kwa wazee pale. Mimi nimekubali nimeiba buzi wako. Next ile kitu inafuata naturally ni nikurudishie hiyo buzi yako. Okay?
Ndio.
Wakati unasema rais wa Jamhuri ya Kenya aliambia nchi yote pole, it doesn't stop at that. Lazima ujue hiyo kusema pole haikurudisha mtoto wangu yule alipotea. Hiyo kusema pole haijatibu ile injury mtu alipoteza ama mtu alipata ama mtu alipoteza mkono ama mguu. Hiyo kusema pole bado, kama dada yangu vile anasema, bado kuna watu hatujui mahali wako. Tulikuwa nasema kama serikali ina ukweli na ina uhaki na inataka usawa katika nchi yetu, first of all wangefanya kitu tunaita inventory. Waseme wale vijana walienda kwa maandamano ya Gen Z walikuwa wale walikufa ni wangapi, wale walipata majeraha ni wangapi, wale hatujai account for ni wangapi. Then wakuje na program, kama tuseme ni mtu amekufa, serikali ina wizara zote, ina branches zote, the relevant branches, waseme kama ni hao vijana tutawacompensate, watu wote tutawacompensate pesa ngapi?
Lakini
Wale wamepata injury tutawacompensate pesa ngapi? Wale walipata bill ya hospital, kama hiyo bill nani alilipa? Na then as we say pole kwa Wakenya, lazima pia we show commitment ya wale watu hatujui mahali wako, To make sure hao watu wamerudishiwa family zao.
Ndio maana Bwana
And on that, remember the president said, excuse me, it's my time.
Eric, wacha naomba nikukatishe kidogo. Naomba nikukatishe kidogo.
Wakati president alisema ati hatukutawahi tokea tena hizi vitu za abduction, that was in a way kusema indeed nimekubali officers wangu walikuwa wanafanya hizo abduction, na kama anajua ilikuwa inafanyika, then the next thing to do ni kusema wale vijana walioabductiwa warudishwe nyumbani.
Hebu Eric,
Nijibu tu kitu moja tu kabla tuendelee.
bila shaka
Eric, nakubaliana nawe sana vile unavyonena kuhusu zile mambo zote. Hakuna kitu yoyote imekataliwa na mtu yeyote. Kwanza Kiswahili nasema kusuluhisha kosa, kitu ya kwanza ni kukubali. Na rais hiyo alikubali. Na wacha niongee ndugu yangu.
One year down the line.
acha amalize Eric.
Wacha niongee ndugu yangu. Hiyo kukubali kwa rais inamaanisha kwamba amekiri ile kosa lilitendeka. Kwenda sasa mbele hapa tunasuluhisha vipi? Tuzuie vipi tena kosa kama hilo lisitendeke tena? Ya pili, nimeanza, kama ulinisikiliza vizuri, nimesema rais, waziri ambaye anahusika na mambo ya ndani leo hii ametamka ya kwamba wako tayari, serikali iko tayari kupatana na wale familia waliathirika. Vile unauliza sasa hivi ati wanataka kukompensatiwa, kufidiwa pesa kiasi gani, hivyo kupatana sasa ndio yale mambo sasa yataanza kuongelewa pale, ndio suluhu ipatikane kwenda mbele, tupate amani. Na tena kwa upande wa serikali nakubaliana tu na Lorere akisema kuna utengano kidogo kati ya wale wa uongozini na raia wenyewe.
Lakini Lorere alisema kuna utengano mpana, sio kidogo. Nimhusishe Lorere. Lorere, mwaka mzima amesema saa hizi ndio Murkomen anauliza wale wa jamii. Amehitaji mwaka mzima kufikia haya. Kweli hakuwa yeye kwenye nafasi hii ya wizara ya ndani, lakini tuirudishie jukumu hili serikali. Serikali imehitaji mwaka mzima kufikia familia hizi.
Last year June tulidemonstrate kwa sababu tulikuwa tunataka uongozi bora, na president akaenda akadissolve cabinet, akakuja na watu wale na wapya wengine, akaweka Murkomen kwa hiyo docket ya interior.
Alimpa sports kwanza.
Yeah, lakini sahii akampa tangu June mpaka sasa akampea interior. Mimi naona afadhali Kindiki akiwa interior kushinda Murkomen, kwa sababu sio mauaji ya Gen Z peke yake ndio tumeona. Insecurity kumekuwa na insecurity Kenya mzima, sana sana huko Northern Kenya. Tumeona Turkana County juzi Ethiopia militia wameua wa Turkana 50 wale wavuvi, na hakuna kitu serikali imefanya.
Dasana.
Jana na Peitom hapo Turkana East watu wawili walifariki. Hiyo ni docket bado ya Murkomen. Murkomen ana concentrate sana na mambo ya public relation, kuongea siasa instead afanye docket yenye alipewa ya internal security. Hapo ndo Murkomen kidogo ako na shida na service delivery, kwa sababu yeye ako siasa, ikiwa docket yake kumekuwa na mauaji mali kadhaa. Mambo na youth kudemonstrate ufai, ni katiba imekuruhusu kuenda street na kulalamikia serikali yako. Haifai ukienda street unauawa na the same serikali yenye inafaa kukuprotect. Mimi sisemi ni President William Ruto ndo anapeana order ama anafanya kitu yoyote, lakini wale askari wako kwa hii government, kama kungekuwa na sheria ya ku discipline hao maaskari, ingekuwa at least wako na discipline, hawataamka kushoot mtu tu venye wanataka kwa street. Kumekuwa na shida na ni nani anafaa kuangalia serikali? Kwa sababu kitu ya kwanza, askari akishoot raia, IPOA ni dead. NCIC ni another dead institution. Mimi sioni kazi yenye wanafanya na yetu wanapewa taxes yetu wafanye kazi yenye wameshindwa kufanya. Mimi IPOA hapana. NCIC hawafanyi kazi yao. Kwa sasa mimi nasema mambo na serikali kuna shida kubwa. Na Murkomen kwa mimi hapana, afadhali Kindiki.
Bwana Suleiman, niruhusu tu niunge mkono Lorere ya kwamba ipo haja kubwa sana kufanyika kwa mabadiliko katika idara ama maidara za usalama hapa nchini, sana sana huduma ya kitaifa ya polisi, National Police Service. Tunakumbuka ya kwamba kabla hata tupate Katiba mpya ya mwaka 2010. Wakati ule kulikuwa na waziri George Saitoti, roho yake ilazwe pema peponi, alikuwa waziri wa usalama na alianzisha kitu inaitwa mabadiliko katika idara ya polisi, Police Reforms 208 2013. Tulikuwa tunafikiria kwa sababu polisi yetu ilikuwa tunaitwa Kenya, wakati ule inaitwa Kenya Police Force. Tunataka sasa ikuwe police service, huduma sasa inahudumia wananchi, lakini silo mabadiliko zimefanyika ni kama haifui dafu.
Kwa nini?
Haifui dafu. Hatujui sasa, ni maswali sasa, ni swali nyeti sasa tunajiuliza kwa nini. Tukakuja after 2013 kutakuwa na National Police Service Commission chini ya Kavulundi, akafanya kitu ile ilikuwa inaitwa police vetting, itoe wale polisi ambayo hawastahili kuhudumu tena katika idara ile ile. Lakini hadi hapa mpaka sasa hivi tena hatujapata ile tunajua sasa polisi yetu sasa iko imara, ni sasa ni inapeana huduma sasa, si ati inahukumu ama inadhulumu raia wa Kenya. Sasa ipo haja kubwa katika kuwaelimisha hao sana sana, kwa sababu polisi ya Kenya ni kama hajaisoma katiba, hajaisoma hata chapter 1, waone chapter 1 inasema nini, sovereignty of the people, kwa sababu power inaitwa nini kwa Kiswahili?
Lakini na jawabu,
Ile nguvu iko kwa wananchi.
nguvu iko na wananchi.
Lakini polisi ya Kenya anakushika tu hapo kwa nje, akuambia hata amekushika sababu gani. Unashtuka tu umewekwa pingu. So ipo haja kubwa sana sasa ni kusi serikali hata sasa chini ya uongozi wa Murkomen. Hata leo akiahidi kwamba atafidia wale ama atasupport wale mafamilia waliathirika kwa moja ama kwa njia moja ama lile, ipo haja kubwa sana kufanya mabadiliko katika idara ya polisi. Ni wito yangu hiyo.
Eric,
Okay. First and foremost, mimi nataka niweke disclaimer hapa. Hata ukiniangalia hivi Suleimani, unaona mimi si Gen Z.
wewe si Gen Z ndio?
Na kama mimi si Gen Z, basi ujue kuna yale nimejua kidogo ile inakujaga na wisdom, then kuna yale najua kutokana kwa shirika yangu ya bunge mashinani, na ujue kazi ya civil society ile sasa nimekuja hapa kusimamia.
Kushirikiana nao.
Kazi yake ni kustand in the gap between government na raia. Then ya pili ni kuinterpret sheria. Then ya tatu ni kupromote good governance. Nataka nikuonyeshe, nikuambie hapa, my brother. Wakati tunataja waziri yeyote hapa, na mimi siwezi fanya hivyo. You know why? Kwa sababu ujue waziri ni ako kwa cabinet, ile cabinet inaongozwa na rais wa Kenya. President wa Kenya kikatiba, he's head of state na head of government. Anything, ile kitu yote inafanyika kwa idara yeyote haiwezi fanyika bila idhini ya rais wa Jamhuri ya Kenya. For instance, nataka nikukumbushe hapa. Kuna wakati Jaramogi Raila Odinga, Raila Odinga alikuwa amesema anaenda kujiapisha, na ni kweli akaenda pale Uhuru Park. Na siku zile ni Uhuru alikuwa rais wa Kenya. Uhuru alisema kwa sababu hii ingeleta skirmishes, kwa sababu hii ingeleta mess na ingeleta umwagikaji wa damu, akasema polisi yeyote asijaribu kuonekana Uhuru Park. Polisi wote walitoka, magari zote zilikuwa zimelala hapo, zikatolewa hapo asubuhi. Huyu jamaa akaenda akajiapisha na hakukuwa na vurugu yeyote. That order came from the president. Sahi kutaja Murkomen hapa ama Kindiki ama mtu mwingine, hapana. The person who is supposed to call to order cabinet yake yote na maidara zote za serikali ni rais wa Jamhuri ya Kenya. So whether we are looking, hata tukileta mtu anakaa namna gani kwa hiyo idara ya internal security, kama zile directives atapewa na president, atapewa za kwenda kupiga Gen Z na waandamanaji kwa street, atafanya hivyo.
Lakini nimkosoe kidogo, ukibebesha William Ruto msalaba ya kila mtu, itakuwa watu wanafanya makosa, wanajua William Ruto ndo atabeba msalaba.
Haitegemei ni nani. Yes. Basi mtu afute kazi kama yule ana perform, mtu anafuta kazi yeye.
Kila mtu akipewa nafasi ya ku hold office anafaa kuwajibika kwa Wakenya. Kama ni askari ameshoot raia, anafaa kukamatwa huyo askari na achukuliwe hatua. Lakini kusema William Ruto abebe msalaba yote, hapo tutakuwa tunajidanganya na kuweka siasa ndani. Sisi tunasema kama ni Murkomen ameshindwa na kazi yake ya internal security, Aondolewe hata aende. Nilisikia juzi Cherargei akisema akuwe ambassador ya Gaza. Mimi nasema
Haya, nataka tupate pumziko fupi, naona ni saa 6 adhuhuri. Tutakaporudi tutakuja kuangazia masuala mengineyo ambayo yanazidi kwenye kutokota kwa maandamano haya ambayo yanaandaliwa hapo kesho. Je, maandamano yaendelee ama maandamano vijana wachukue nafasi ya kusikiliza serikali, lakini wanakaa na nani haswa? Karibu katika sehemu ya pili ya mjadala huu. Nataka kuanza naye Kiprotich Ngetich ambaye ni mtetezi wa vijana. Ngetich, kuna haja ya kuwa na maandamano kesho?
Kwangu ipo haja sana sana kwa sababu si ati ni maandamano ipo kesho. Ni vile tu vijana kujitokeza kukumbuka wenzao, sana sana wale waliopoteza maisha yao. Ikumbukwe pia tarehe 26, 25 sasa kwa kalenda ya Kenya haitasahaulika kihistoria, kisiasa haitasahaulika. Kulifanyika kitu hajaifanyika. Wakenya ambao wanaandamana wakaingia mpaka bunge. Hiyo ilikuwa na maana kubwa sana kisiasa, inamaanisha kwamba bunge lilikosa ile power. Kukiangalia katika katiba inasema sovereign power, nguvu zote ziko kwa wananchi. Alafu taasisi ya kwanza ya serikali ambayo wananchi walidonate hiyo nguvu ya serikali, taasisi ya kwanza ni bunge, na haikuwa kwa by accident, kulikuwa na sababu kuu, kwa sababu wabunge ni watu wana represent wananchi. Ikiwa wale vijana waliingia mpaka pale kwa bunge na wabunge kuwatorosha wabunge, inamaanisha kuna tatizo. Kwanza wabunge inabidi wajiulize maswali, ni nini, kwa nini vijana hakuenda hata State House, hakuenda judiciary, walienda direct wapi? Kwa bunge.
Kwa bunge.
So inamaanisha kwamba ipo tatizo yenye niko nayo sana sana hii Kenya hii ni bunge. Bunge ambayo halisikii yale wananchi wanasema, kwa sababu vijana sababu moja katiba ya Kenya inasherehekewa sana dunia mzima ni kwa sababu iko kifungu inasema public participation, ushirikishi ya umma, na umma ikipeana sana sana nini opinion zao kwa bunge, ikiwa kuna mswada yoyote ile, mara mingi haizingatiwi ile opinions za public, maoni yao ya so inamaanisha iko makosa hapo.
Maoni yao hayazingatiwi, ndio.
Hatungekuwa na hii ile Lorera alikuwa anasema utengano kwa wale wanaoongoza na sisi wa raia hapa. Kama bunge ingefanya kazi yao vile inavyotakikana. Ndio maana mimi kama mtetezi wa vijana, mimi narai vijana. Ni ukweli mwaka jana tuliingia bunge, lakini sasa inabidi sasa tujipange kwenda mbele. Sasa ni nini lazima tufanye ndio siku zijazo pia makosa kama hiyo issues yenyewe ambayo tuko nayo isikizwe. Kwanza na rai vijana muende huko mashinani, uombe ubunge. Ndio maana ndio wakati ile after 2027 hatutakuwa tuna attack bunge kutoka nje, tutakuwa tuna attack mamijadala huko ndani sisi wenyewe, ndio tusipatikane na shida kama hilo. Ni wito wangu kwa vijana na ambayo nawatetea kwamba kwenda huko mbele lazima tujipange, ndio tena tusipatikane kwa shida kama hii. Tuombe ubunge ndio sisi wenyewe tukue decision makers pale.
Gabriela, maandamano ya kesho ya kuwakumbuka na kuwaenzi wale walioaga dunia katika maandamano ya mwaka jana, kuna haja yote kuwa na maandamano ama wangekusanyika tu mahali wakafanya ibada wakaasha mishumaa? Umuhimu wa maandamano ni yepi kesho?
maandamano ya kesho ni kuwaheshimu wale waliamka kupigania uongozi bora kwa hii nchi yetu ya Kenya. Lakini kumbuke kwamba watu wengi walifariki, over 50 walifariki, na maneno yenye walipeleka kwa street kuandamana haijatekelezwa mpaka sasa hivi. Tunaona bunge bado ile tabia yenye tuliamka kudemonstrate bado wanaifanya mpaka sasa hivi. Tunaona kila kitu yenye Vijana waliamka kudemonstrate haijachukuliwa maanani. Tunaona the same time bunge inafaa kuwa independent, lakini sasa bunge wamekuwa praise and worship ya President William Ruto. Hakuna kitu wanafanya sasa, ni kuamka kila weekend, wako leo Migori, kesho wako Trans Nzoia, kesho kutwa wako Garissa. Kati ni kujiita empowerment, empowerment, na ukiwaambia wasubstantiate hiyo pesa yenye wanatoa kwa maandamano, hawatasema mahali wanatoa, kwa sababu hata mshahara yao yenyewe sio hiyo pesa yenye wanatoa kwa maandamano kila wiki. Tunaona bado inakaa ni kama wale ile issue tuliamka kudemonstrate bado ni kama wabunge wanatuchekelea. Sisi tunaomba wabunge warudi nyuma kidogo, wajiulize ni wapi walienda wrong, kwa sababu hii 13 parliament ni the most useless parliament kwa historia ya Kenya. Hakuna kitu wanafanya, kati ni kuwa extension ya executive. Na ni nani ataweka executive? Ni nani ataongelelea wananchi ikiwa wabunge waeti ongelelea? Ni maana gani walichaguliwa waende wakuwe representative ya wananchi huko bunge? Mimi naona maandamano ya kesho, government through President William Ruto apeane order maandamano ikuwe peaceful. Hiyo ni right ya vijana na wananchi kudemonstrate. Isikuwe ni kama ni kuenda kupigana na maaskari. Sisi hatutaki kupigana na maaskari kwa sababu pia askari ni familia zetu, ni mandugu zetu, ni maanko yetu, ni majirani. Hatutaki kupigana na wao, lakini tunaomba tupewe conducive environment ya kulalamika na kusema bado ile vitu tulikuwa tunapigania haijatekelezwa.
Eric.
Maandamano ya kesho, first of all tujiulize itakuwa kufanya nini?
Ndio.
Ni kucommemorate wale vijana waliuliwa, wale waliumia, wale bado hata sahii hatujui mahali wako, wale walifanywa abduction na wakadhulumiwa. Hii maandamano ni ya kukumbusha nchi yetu, ni ya kukumbusha dunia mzima yale yaliyofanyika tarehe 25 mwezi wa Juni 2024. Kumbuka wakati watu walikuwa wameenda hiyo maandamano ambayo tulikuwa tumeongozwa na Gen Z na ni watoto wetu, walikuwa wanafuatilia sheria. Hii ni sheria, walikuwa wanafuata sheria. Article 37 of the Constitution inapea watu ruhusa ya kufanya vitu tatu: kudemonstrate, kupicket, hata kupeleka petition to the duty bearers ama wale viongozi wamechaguliwa. Na ujue, just like my brother and my sisters have confirmed, ujue yale zile nguvu zinatumiwa na wabunge sahihi, those are delegated powers. Ni zile tumewapea, kwa sababu katiba kipengee ya kwanza inasema nguvu zote ni za mwananchi. So wakati mbunge yuko pale parliament, yeye ako supposed ku act tu kama mouthpiece, aseme yale ningesema kama ningepewa opportunity nikuwe pale. Sababu vijana waliandamana last year ni kwa sababu hawa representatives wao walijaribu kuwaambia, tafadhali msijaribu kupitisha hii finance bill. Then hao wabunge kwa sababu hawasikii na kwa sababu sasa wamekosa sasa mwelekeo na kwa sababu sasa wameona yule mtu wanaweza sikia vile anasema ni rahisi na chama inaongoza. Sasa hawakusikia, ndio sababu vijana wakaenda pale kuwapelekea petition. Na ujue petition naweza kupelekea kama imeandikwa ama naweza kuja hapa ni demonstrate hapa nje nikuambie KTN umefanya ABCD. Vijana walikuwa wanaenda kufanya hivyo. So why they were killed? Kwa nini polisi wakatoa bunduki kuwapiga vijana na walikuwa wanafuatilia sheria?
Ni Eric, nikuulize tu swali, maanake unatoa mifano mingi zaidi, utatupoteza kwenye mjadala.
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini unadhani serikali inaogopa maandamano haya?
Serikali inaogopa maandamano kwa sababu wanajua vijana wakiandamana pale wataenda kusema yote yale serikali hayafanyi. Maandamano ni njia moja ya kujiexpress. Kama maandamano ya 2024 haikufanyika, watu wengi hawangejua ni nini iko contained kwa hiyo finance bill. So why kesho, maandamano ya kesho ni ya muhimu sana. Wacha ikue ni kubukubu, so that in future kama watu wanaandamana, kwa sababu kuandamana ni haki yetu kisheria, tafadhali watu wasipigwe Tena, watu wasiuliwe tena. For instance, angalia maandamano ya kesho. Tumeona kwa magazeti, tumeona kwa mitandao, tayari kuna watu wanapanga kuharibu ile maandamano itakuwa kesho. For instance, kisheria tunatakiwa tukuwe na groups mbili. Group ya raia wa Kenya wale wanaandamana, hiyo group ingine ni ya polisi. Unless polisi watuambie wameshindwa na kuangalia hizo ku make sure sheria imezingatiwa kwa hiyo maandamano, ndio wahae private, watu private. Yule mtu mwingine atakuwa hapo watatu, huyo ndiye mhalifu, si hawa watu waandamanaji. Yes.
Bwana Suleiman, kwangu kuendelea tu kwa kuchangia ni kusema lazima pia tuseme, tuongee ukweli.
Ngetich.
Swali lako umesema mbona serikali inaogopa maandamano? Kwa maoni yangu sioni kama serikali inaogopa maandamano kwa sababu hii, hata kiwa serikali inaogopa ama iogope maandamano, maandamano ni haki ya kikatiba. Ukisoma katika kifungu cha 37 imepea Wakenya haki ya kuandamana, kupetition authorities.
Ndio.
So whether kama serikali inaogopa ama iogopi, haiko hapa ama pale, it's neither here nor there. Kwa hivyo ni mimi kama sisi wa Kenya, mimi kama kijana, kwa sababu Bwana Eric alisema yeye ashatoka hii umri yetu. So mimi ni kurai
Nyinyi vijana. Wewe na Lorere vijana.
mimi ni kurai vijana wenzangu, tutokeni kesho tukumbuke wenzetu wale ambao tulipoteza, lakini after tumejitokeza, mpango inaisha wapi? Tutoke tu kesho turudi nyumbani ishe hivyo, ama tufanyaje? Kwa sababu maandamano kama yale ambayo yalifanyika, Lorere alisema tulikuwa tunataka uongozi bora. Mpaka sasa hivi tumefuata hiyo uongozi bora, ama kuna kitu jambo jingine inabidi tufanye ndio tuelekee pale pale tutaweza pata uongozi bora. So tukikuja kesho, tukikuja kwa maandamano, tukuje tukiwaza. Ndio maana na vijana tukielekea mwaka wa 2027 tujipange, vijana jipange, kwa sababu haiwezi ishia kwa maandamano peke yake.
Ngetich, nikurudishe kwa swali. Ngetich, nikurudishe kwa swali. Ngetich, nikurudishe kwa swali. Kwa nini serikali inaogopa maandamano ya kesho?
Niulize, nimesema kwa maoni yangu sioni kama serikali inaogopa maandamano, kwa sababu kikatiba inaruhusu, iogope isiogope, lazima Kenya wako na haki ya kuandamana.
Sawa. Lorere. Kwa nini serikali inaogopa maandamano ya kesho, Lorere?
Hiyo si swali.
Unajua serikali inaogopa maandamano kwa sababu dawa ya hii serikali ni Gen Z. Ile umoja Gen Z walionyesha last year, hakuna politician angeonyesha. Hata huyu Rigathi Gachagua unamuona anaanza kusema Gen Z, Gen Z. Yeye ni kutaka kuride na jina ya Gen Z.
Na hiyo ndio siasa.
Sikatai hiyo ni siasa, lakini ana take advantage. Wakati yeye alikuwa kwa kiti, sisi watu ya Raila tulienda kudemonstrate, ndio wa kwanza kupeana orders. Ni yeye aliongea akiwa wa kwanza.
Hata yule rafiki yako pia aliride on it.
Mimi si
Nani?
Raila Odinga. Raila Odinga haku ride on it. Nirudie niseme Raila aliona situation itaharibika na serikali itaanguka, akaamua
Aliona opportunity.
Scavenger.
kuact kama catalyst. Lakini hawa Gen Z ndo wanawezana na hii serikali, kwa sababu tukishindwa kwenda kwa street, online iko na tutaaibisha hii serikali online yote mpaka dunia ijue mambo yenye inaendelea Kenya. So serikali kidogo inaogopa vijana, na kidogo tunaomba pia tukiamka kesho kwenda kudemonstrate, tuende to demonstrate with tukue kwa agenda. Mambo na politician kutake advantage ya demonstration hatutaki. Mambo na Sakaja kutuma guntu wake hatutaki. Mambo na Rigathi Gachagua kutake advantage politically juu ya hiyo commemoration ya kesho hatutaki. Yeye akae kwake, sisi tuamke tuende tukumbuke wenzetu wenye walifariki bila politics yoyote. Lakini mambo ingine serikali wa act right. Hatutaki mambo ya kurudia demonstration kila mwaka.
Magazeti yote makubwa nchini Kenya yamesema kwamba kuna mwingilio, kuna mbinu, kuna njama za kutaka kuharibu maandamano ya kesho. Wapo waliolipwa. Kwa nini tulete watu kama hawa kuharibu maandamano? Ameng'ang'ana akisema kwamba ni uhuru inaruhusiwa. Sawa, lakini mbona serikali, kwa sababu ukiangalia hii mipango yote inapangwa na serikali. Sijaona kwamba si serikali imepanga haya kuleta goons.
So Suleiman, kama vile nimesema, kwa maandamano kuna groups mbili peke yake. Group ya waandamanaji ama wale wana picket ama wale wanapeleka petition yao, Hiyo group ingine ni ya polisi wakiwa na roles kama kulinda usalama ya hiyo maandamano and to make sure wanapigana na any element ya criminal. Sasa hii maneno unasikia ya kuingiliwa maandamano ya kesho, hii yote imepangwa na wale watu hawataki hii maandamano iendelee, na nimekuambia sababu ya hii maandamano kupingwa, one ni watu wasiji express. Manake vijana wa Gen Z kama my sister vile amesema, watu wote walijua Gen Z wana nguvu, so hii nguvu ni kama sasa inakuwa curtailed. Wanajua, serikali inajua ikiachilia watu waendelee kupata hiyo nguvu. But you see, nikimalizia hapa Bwana Suleimani, hii haitasaidia. Wabeberu walijaribu kupigana na Mau Mau. Finally, after miaka mingi sana, independence ilipatikana. Watu wa Second Liberation, Rais mstaafu Daniel Arap Moi, na Mungu alaze roho yake pema peponi, alijaribu kubishana na wale watu Second Liberators, wakapigana for 10 years from 1982 mpaka 1990, bado second generation walishinda na section 2 ikakuwa repealed, tukakuwa vyama mingi. Then sahii Gen Z wanapigania ku operationalize constitution na democracy iende vile inatakiwa. Hata ubishane na nini, you cannot stop an idea whose time has come. Lazima hii itakamilika. So the best thing, kama mimi ningekuwa rais wa Kenya, vile ningefanya sahii, ya kwanza ningekubali, yes, as a government we did wrong. Hiyo kitu ingine ni make sure our martyrs, wale walikufa wakipigania hii haki ambao tunaongozwa na Gen Z, tuwaweke hata nini statue zao Nairobi zikizunguka huko, ndio watu wajue enyewe kulikuwa na vijana na wakapigania haki yetu. Lakini kujaribu kuendelea kupigana na hao watu, there's nothing you can do. Radical student walibadilisha Korea ama China, walijaribu kuua ma students wengi sana. At the end of the day, China walifanya vile hao students walikuwa wanataka. Nakumbuka hiyo maneno ya Tiananmen Square. So the best thing hata hii maandamano ya kesho ni tuache sarakasi mingi, tuache maendeleo iende mzuri, maandamano iendelee mzuri, na wale polisi watakuwa pale wa make sure kama si kupea au vijana Gen Z maji. Please wa make sure Land Rover ziko tayari, si na tear gas za kuwabeba kuwapeleka mahali wapumzike kwa kivuli, lakini si kuwaumiza. Hao ni Wakenya kama sisi wote.
Bwana Suleiman, mimi tu ni kuongeza kusema ya kwamba kama kuna njama yoyote ya kukatiza maandamano ya kesho, lazima tuikemee vikali. Haitaruhusiwa kwa sababu njama kama hizo zote, kama iko inapangwa na watu wenye wako kwa serikali ama wapi, lazima tuikemee sana. Katiba imeturuhusu tuandamane wakati wote, bora tu tumepeana notisi kwa wakati mwafaka, kwa sababu ukiona kwa population, idadi ya Wakenya, vijana ndio wengi. Hata upange aje mtu yeyote, huwezi panga ushinde nguvu za vijana kwa sababu idadi yao, kwa last census inasema ya kwamba idadi ya vijana nyingine ni 75% ya wote. So vijana wakijipanga vizuri, ndio maana nikwambia tusishindanie sana maandamano ya kesho, kwa sababu tumesema ni kumbukumbu tu, kumbukumbu tu kwa wale ambao tulipoteza, lakini after tumewakumbuka, mwaka ujao pia tarehe kama ya kesho tutawakumbuka pia, alafu mwaka ile ule ingine ya 2027 tunawakumbuka tena. Lakini sasa suluhu ile tulikuwa tulipigania tumepata, ndio mada sasa inabidi sasa tuzungumzie hiyo, ndio tuwarai vijana sasa tuende tujipange. Tuko na inaitwaje ile, tuko na kura, tujipange kuchukua kura. Ndio maana tusema sasa hii serikali ambayo ipo kwa sasa hatuitaki, tutabadilisha namna gani? Tutabadilishaje uongozi wetu wa Kenya? Kwa sababu naona niruhusu sana kuwahukumu nyinyi media. Media iko obsessed sana kwa maandamano nini, lakini amuulizi obsession.
Obsessed kivipi?
Sasa amesema kuna njama ya kukatiza vijana wampanga hivi nini nini, kwa sababu kuna masuala ya vijana walikuwa wamesema last year wakiwa kiandamana, Mambo ya uongozi bora nini nini.
Kama mambo ya kweli yapo si yawekwe bayana.
Sasa hamjauliza vijana, sasa nyinyi mnapangaje ndio pate uongozi bora? Kwa sababu sasa you are making mnafanya vijana wapotee kwa mtaratara ile, wapotee kwa mtaratara.
Tumekuwa na vijana hao. Tumekuwa na vijana hao katika vituo vyetu vyote. Asubuhi ya leo tumekuwa nao kwenye Spice wakizungumzia mipango yao na nini ambacho wanataka kufanya. Ukituhujumu kwa jumla unavyo utakuwa unakosea na hujafuatilia vizuri. Nizungumze na Lorere. Lorere, wito wake Ngetich ni kwamba vijana wajipange kabla ya 2027 kwa sababu maandamano sio kura. Vipi ambavyo watajipanga sauti yao isikike debeni na ihesabike?
Kujipanga ya kwanza ni kuwa account wenye wako kwa viti. Tuko na 2 years to general election. Au hiyo 2 years tutakuwa tunafanya nini tukijipanga? Ni wenye wamepewa nafasi ya kuwa leader wawajibike kwa hiyo nafasi. Hiyo ni kujipanga ya kwanza. Kujipanga ya pili ni kuhakikisha serikali kenye imeandikwa kwa constitution ndo wanapanga. Hautakuwa ukiua mtu unaenda tu hivyo tukisema tunatafuta way forward. Way forward ni wale walidhulumiwa, wale waliuawa wapate haki yao. Na serikali ikuwe serious na wakisema mambo ya kifo iishe, iishe. Sio ati leo iishe, kesho askari ameweka mtu risasi, kesho kutwa umetoa Ojwang kwao ameenda kukufia polisi. Hiyo sio kujipanga, na hiyo they should walk the talk. President William Ruto akisema mambo na extrajudicial killing iishe Kenya, ahakikishe Kenya anasema ni kitu inafanyika. Na sio yeye juu tunaona askari ni kumharibia jina, kwa sababu hakuna mtu angetaka kwenda kuchukua mtu kwao na kwenda kuulia kwa police station. Hiyo ni askari wamekosea hapo, sio President William Ruto amekosea, kwa sababu kila mtu alikuwa amejua amechukuliwa kwao na akaenda akakufa kwa police station. So kila mtu mwenye amepewa uongozi, kuanzia chief, kuanzia ward admin mpaka Murkomen mpaka huko juu, kila mtu akuwe awajibike kwa nafasi yenye amepewa ya kuhudumia raia. Na vijana kujipanga ni kuweka hii government accountable. Mambo na kupiga makofi kila wakati ati vijana ndo wanatumika kama gun, tunalipwa shilingi 200 uingie tano upige kijana mwenzako. Hiyo ni tabia mbaya, na tunataka kusema Sakaja, hapana, hiyo ni tabia mbaya.
Asante, nitachukua kama kauli yako ya mwisho Eric, kauli yako ya mwisho kwa dakika moja.
Okay.
Kauli moja ya mwisho.
Hata yangu ya mwisho.
Okay. Ya kwanza, Bwana Suleimani, nashukuru KTN sana kwa sababu hii ni station moja ama channel moja inaelimisha Wakenya kuhusu haki zao na sana sana kupea watu raia wakuje wajielezee. Please, hii maandamano ya kesho wacha ijulikane that it's supposed to be peaceful, na wacha tusikuje kucommemorate wale watu walikufa, then tukuje tuue wengine kama vile ilifanyika na yule kijana Kariuki. Watu wanakuja kudemonstrate kwa sababu Albert ameuliwa, tena mwingine anashutiwa hapo point blank, haiendagi hivyo. Then kitu ya pili na ya muhimu sana, as tunaendelea na haya mambo yote, because as a civil society kazi yetu ni kuhold government to account. Ni ya muhimu watu wajifundishe. Tulikuwa tunaelezea sana habari ya civic education, siku hizi tumeingilia hata political education. Watu ndio wajue haki zao na ndio watu wajue wakichaguana. Ujue ule mtu unaenda kuchaguana in 2 years time, my sister anasema tunaenda election. Swali ni tutaenda kutoa wale watu wako kwa uongozi sahihi kwa sababu hatuwapendi, ama tutaenda kuchaguana tuweke viongozi wazuri? Ni ya muhimu sana so that we do not go keep talking to going to street every year. Wacha tuchaguane tuweke vijana wazuri, and as we do that, let's continue holding government to account, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu tukiwa raia. After all, ile nguvu wanatumia ni sisi tumewapea kikatiba. Thank you very much.
Asante.
Yes.
Lorere, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho, kesho vijana wakijitokeza kwa demonstration, tunaomba government peeni vijana nafasi waongee kenye wanataka, waongee roho yao kikatiba, na wasipitishe, wasi provoke askari, na pia askari wasitafute chanzo ya kuua vijana. Kila mtu akae kwa leni yake, na Sakaja Kaa kwa lane yako, ulichaguliwa kama governor, tik na ufanye kati ya governor, wachana na mambo ya guni. Asante.
Ngetich.
Asante sana Bwana Suleiman. Kwa kumaliza tu ni kurai vijana, mambo yote yanayoendelea hii nchi yanatuhusu. Tusinyamaze, tuendelee kufinya, tuendelee kuongea, kwa sababu tusipoongea tutakuwa tumeidhinisha uongozi baya. Ni kumaliza tu kwa kunukuu mhubiri moja ambaye aliishi kwa ile enzi za Nazi Germany wakati wa Hitler, alikuwa anaitwa Martin Niemöller. Alisema ya kwamba walikuja kwa ajili ya wanajamii, si kuongea kwa sababu si kwa mjamaa. Wakakuja kwa ajili ya wanaharakati wa vyama vya wafanyakazi, si kuongea kwa sababu si kuwa mwanachama ya wafanyakazi. Wakakuja kwa ajili ya Wayahudi, si kuongea kwa sababu si kuwa Myahudi. Mwishowe akanikujia, hakuna mwenye alinisemea kwa sababu watu wote walikuwa wamekufa siku. So tuendelee kuongea kwa sababu tusipoongea watatukujia siku moja, na sisi hakuna mtu atatutetea. Tujitetee. Asante.
Shukran sana Kiprotich Ngetich, mtetezi wa vijana. Tumekuwa naye Gabriela Lorere, ni kiongozi wa chama cha Upya, na vile vile pia nimekuwa naye Eric Mutura ambaye ni kiongozi na mwanaharakati bunge la mashinani. Niwashukuru sana kwa kuja studioni kuzungumzia masuala haya na kutoa mawazo yenu kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yanafanyika kesho na yale yaliyofanyika huko nyuma. Kesho tunaomba kwamba itakuwa ni siku ya amani na maandamano ya amani, sio siku ya vitoza machozi na risasi, na vile vile itakuwa ni siku ya ghasia. Iwe siku ya amani, maandamano yawe ya kutoa maoni, sio yale ambayo tuliyaona mwaka 2024. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo mtazamaji.